Afya Changuge kimekuwa kikikabiliwa changamoto mbalimbali zinazoathiri hali ya utoaji wa huduma kama vile uchakavu na ufinyu wa miundombinu ya majengo yanayolingana na hadhi ya kituo cha afya, ukosefu wa nyumba za watumishi kunakopelekea watumishi kukaa nje ya kituo na kushindwa kutoa huduma za dharura pindi zinapotokea. Pia kuna kuharibiwa na kukabiliwa na wizi wa mara kwa mara wa vifaa vya maabara kunakopelekea watumishi kufanya kazi kwa wasiwasi.
Kama nilivyowaambia, mimi kazi yangu sio kuahidi, ni kutenda. Basi mimi nitachangia mifuko 10. Naamini kabisa hiyo 10 hiyo. Naamini sio kama naahidi, naitoa sasa hivi hapa. Kwa hiyo mimi nimetoa mashuka, lakini pia natoa simenti ili kusudi kile chumba kisakafiwe, basi iendelee kutumika kwa ajili ya wagonjwa wengine, ili kusudi tusipate upungufu wa nini wa maeneo. Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mama yetu Samia Suluhu Hassan ametuambia tufanye kazi, lakini za kufanya kazi, na ndio maana mnaona tunafanya kazi asubuhi, mchana na usiku. Sasa hivi sisi hatufanyii kazi kwenye viti, tunafanyia kazi site, na ndio maana mmeona kama hivi. Haya ni mashuka ambayo yatawasaidia. Mheshimiwa Rais anaanzisha bima kwa Watanzania wote. Kutokana na tatizo hilo, kwa sababu inakuja bima kwa wote. Kwa sasa hivi Mheshimiwa Waziri na kamati yake wanachakata vile vifurushi ili kusudi Watanzania wote tuwe na bima. Mimi basi ni ombi langu, ni waombe familia zenu, maanake ni kwamba mzee hata hutahangaika. Maanake ni kwamba kama mimi mtoto wako nikichukua basi bima kile kifurushi, maanake ni kwamba kitamtibu mwanao, kitamtibu yeye, inategemea na watoto watu ambao nitakuwa nimewachagua kwenye kile kifurushi. Kama ni kifurushi cha mama, baba, mtoto maybe na baba yake na babu yao, labda ni cha mama, mtoto, yani vitu kama hivyo, umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi tatizo la matibabu kwa wazee linakwenda kumalizika. Kwa maana hiyo basi, na nyinyi muwe mabalozi wetu kwa ajili ya kuwahamasisha watu hii bima kwa wote itakapokuja, wasitokee huko pembeni wanasiasa watakao kuja kuambia vitu vya uongo uongo. Wanasema kuamini ni kuona. Mkate kwanza hizo bima zitakapofika, ili kusudi mzitumie. Mtakapozitumia sasa ndio mtaona zinafanya kazi vipi. Mama yetu ana mapenzi mema sana, hataki hata Mtanzania mmoja awe anaumwa yuko nyumbani anashindwa kutibiwa. Hiki ni kati ya vitu ambavyo vinamuumiza sana Mama Samia Suluhu Hassan moyoni, kusikia kwamba kuna Mtanzania amekaa nyumbani ameshindwa kwenda kutibiwa ugonjwa wa tumbo, amekaa nyumbani ameshindwa kwenda kutibiwa, labda ana tatizo linamuumiza, labda ana saratani, ana nini inamuumiza, anashindwa kwenda kutibiwa. Kuna changamoto zinatokea ni ndogo ndogo tu za kibinadamu, lakini tuwatie moyo ndugu zangu, wauguzi wana moyo sana. Saa nyingine ndugu yako wa damu anaweza akatapika hapo, wewe ukashindwa kugusa, lakini yeye anamgusa, anamtibu, anamshika. Kwa hiyo tuwatie moyo. Tunapowatia moyo na wao tunazidi kuwapa morali ya kutuhudumia. Huu ni wito wa ajabu sana katika wito wa aina yoyote. Yaani kama kuna miito 100, basi jamani, uuguzi ni wito namba 1. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, tuwatie moyo ndugu zetu. Zinapotokea kasoro ndogo ndogo hizi tunaambizana tu ni za kibinadamu, tunazirekebisha. Wapo wauguzi wengine ni mmoja mmoja sana katika wauguzi 10 au katika wauguzi 100 ni mmoja mmoja sana. Unamkuta ni ambaye alikuwa hana maadili au alikuwa hana wito ule, kajilazimisha tu kuingia kwa sababu ni kazi, ni wachache sana. Lakini 99% ya wauguzi kwa kweli wana wito wa kweli ambao tunapaswa kuwatia moyo sana, tunapaswa na sisi kuwapa sapoti. Lakini zinapotokea changamoto za hapa na pale, na nyinyi ndugu zetu wauguzi, basi anzeni na nyinyi kufanya mfumo shirikishi kwamba mara moja moja, sio lazima hawa watu wawe wanakuja tu kukaa kwa ajili ya kutibiwa, kwa ajili ya kupata dawa. Mara moja moja, simuona kama hivyo wamekuja kutibiwa, waite kikao tu, unawaambia ndugu zangu, sasa hapa pamoja na kuwa mnatibiwa, basi naombeni dakika 5-10 za kuongea na nyinyi. Unawauliza tu mmoja mmoja changamoto, hivi ulipotibiwa labda hapa kipindi mara ya mwisho kuna nini kilitokea? Mnakuwa wabunifu, najua nyinyi ni wabunifu sana, lakini mnaongeza tena ubunifu wa ziada wa kuongeaongea na hawa ndugu zetu. Kwa hiyo mimi niseme niwashukuruni sana wauguzi, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mimi nazidi kuwatia moyo.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.